Bobby. Chili chili Bobby. Popote ulipo, naomba nikwambie habari za saizi Mwanza, habari za saizi Morogoro, habari za saizi Tanga, habari za saizi popote ulipo. Naitwa Jol Master, Classic Funny Guy. Mimi ukiniuliza kama naweza kurudiana na ex wangu, hey, jicho nitakalokupa litakupa jibu na picha yote. Yani hapa maana yake ni kwamba siwezi, sitaki, sito, sita, nisingeli, nisingali. Yani siwezi kurudiana naye, sitaki kurudiana naye, sitotaka kurudiana naye, sitataka kurudiana naye, nisingaliwaza kurudiana naye, nisingalifikiria kurudiana naye, sitaki kurudiana naye, siwezi kurudiana naye, nikikutana naye nitampiga, nitamuua, nitamng'ata, nitamjambia, nitamkanyaga, nitamuua, nitamnyonya, nitamkanyaga. Shenzi, pumbavu, jinga. But hiyo sio kwa Trump, cause Trump anakuambia kwamba mwaka 2024 atagombea tena. Na kama tunavyojua kwamba Trump ni ex-president of America. So mimi ninachokiona hapo ni kwamba Trump ameshindwa ku move on because anataka kurudiana na ex. Na kama tunavyojua mtu ukiachanaga na ex na ex akapata mtu mwingine, maneno yanakuwaga mengi kama haya.
Vina muda. Vina muda, tuko hapa kama vitafanikiwa.
Marekani sasa hivi inaongozwa na Biden. Na Biden pamoja na kuwa mzee, ila ameweza kuhimili mikiki mikiki ya Marekani kama vita, shuba shuba, matusi, kejeli, fedha. Ambapo Trump kichwani kwake alikuwa anasema kwamba tutaona kama atamridhisha mwanaume mwenyewe mzee, hana nguvu, ana shosho. Marekani ndio kwanza ana enjoy na anasherehekea anniversary ya yeye na bwana wake Biden. Ili uweze kuwa rais wa nchi yoyote duniani, kwanza ni lazima uwe na sauti ya tofauti, uwe na sound ya tofauti. Huwezi kuwa kama mimi, unaongea kama mimi. Hakuna rais anaongea kama mimi, hayupo. Angalia wote, Barack Obama, the president Barack Obama, yani Nyerere wa Tanzania. Tanzania ni nchi ya amani. Huwezi kuwa Mtanzania na ukafanya mambo ya kujibu. You see, yani creativity. Tanzania ni nchi ya amani. Huwezi kuwa Mtanzania ukaanza kufanya mambo ya ni tofauti. Mwangalie Magufuli, hayati Magufuli. Napenda kusema ukweli. Ukweli kabisa. Lazima tuchape kazi, kazi, kazi. Watu wow, wow, wow. Mama Samia wa Tanzania. Tanzania ili iweze kuendelea mbele ni lazima tufanye kazi. Lazima tufanye kazi. Tanzania inaongozwa na wapambanaji. Tanzania oe. Watu we, oh, mami. Saundi tofauti. Ongea kitu tofauti. Yo. Kikwete. Kama sio Tanzania ni nchi ya amani. Na hapa kazi na lazima tufanye kazi. Tukamwangalie Bwana Rusha Mburu, then tukirudi tuna mengi kukupa habari za saizi za Jol Master Classic Funny Guy Bobby.
Maji hakuna, yani sasa hivi kila kitu juu.
Yaani mwanangu sasa hivi staili zote natumia kupata hela na posta. Kila mtego ukiweka watu wanaruka.
Sasa hata kubeti sasa hivi timu zinapoteza hata unaoiaminia kabisa yani.
Ah, mikeka ndo inachanika na uwekea.
Wewe nimekukamata leo wewe. Wewe mwizi wangu wewe.
Huyu vipi huyu?
Simu yangu iko wapi? Simu yangu iko wapi? Wewe. Hii! Mungu asante kwa kunikamatisha huyu mtoto mdogo kama wewe.
Vipi? Oh, vipi bwana?
Vipi?
Oa, sikiliza.
Huyu na mwingine huyu mama yangu. Hamkaniibia simu yangu.
Mkaniibia simu yangu ile siku, mkajikuta wajanja kwamba mimi ni wakuja, sio?
Oa, sikiliza, sikiliza. Sikiliza basi.
Tulia basi, sawa, tulia basi.
Ah, sikiliza.
Ah, jameni Mungu huyu.
Tulia basi.
Sikiliza.
Haya.
Kwani simu yangu iko wapi?
Oa, ushambu.
Ngoja basi.
Yaani mwanangu, sisi tunapitia maisha magumu sana.
Simu yangu iko wapi?
Ngoja sasa nikwambie.
Wewe Bakari twake wewe.
Acha
Msilete hasira gani?
hasira.
Cool down eh?
Kila binadamu anakosea. Sisi sasa hivi tumebadilika.
Anakose. Mmebadilika?
Kwa mfano hapo ungeniua ungefungwa, familia yako ungeambia nini?
Ndio hapo sasa.
Hujui mtu unaweza kumpiga akafa, tuna matatizo, tunaumwa siku hizi. Yaani hujui.
Usinilagai kwa maneno kwa bigiji za karanga za kupewa.
Kweli brother, mimi nakwambia sasa hivi mimi nimebadilika. Mimi sio huyo tena. Mimi nimetubu, nimeenda kanisani, sasa hivi tumeombewa.
Yani
Nimebatizwa, naitwa Emmanuel. Masuala ya wizi ni ya kijinga, mimi tumejifunza kuchoma moto.
Wewe ni muongo, wewe ni muongo.
Kweli, mimi nakwambia ukweli.
Niaminishe kama umebadilika, niaminishe.
Ngoja nikwambie ili ujue naongea ukweli.
Niaminishe.
Rais wa Tanzania anaitwa Mama Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa.
Niaminishe.
au ngoja
Tanzania haijapata uhuru mwaka 61.
ni angalia popo mbili za vuka mto.
Kweli.
Macho.
Sasa
Kweli bana, mmebadilika bana.
Nadanganya. Mimi nimebadilika bana.
Mimi yeah.
watu
Nini, wewe si maarufu sana hapa Tanzania.
Kweli.
Sasa hamna watu wanakujua. Mimi nimebadilika.
Wananijua.
Yaani hata kama umenipiga umenionea, sema basi. Ungeniua ungefungwa, nimekuonea huruma.
Samahani, kweli kweli. Nisamehe, lakini simu yangu iko wapi?
Kukupoza, si wenyewe tumeibiwa. Muulize huyu aje. Sisi ile siku tumechukua wakati tunakutafuta.
Mliibiwa? Poleni, poleni maskini, pole.
Asante.
Pole, mliibiwa kumbe ile simu.
Tumeibiwa, sisi
tumeibiwa yani.
Poleni.
tumekutafuta sana.
Kwani sasa msinge?
Hapo ule mzigo nilimwachia hata hajauleta.
Lakini kwa nini lakini? Sawa.
Yaani sasa sikiliza. Twende tukanywe hata soda.
Soda ninunue, mnitapeli soda.
Ah, mimi nakununulia wewe.
Mnitapeli soda.
Halo, yaani kama kukuomba msamaha.
Wewe. Ah, wewe.
Kama kukuomba msamaha.
Unaninunulia soda?
Twende unywe hata soda ili jua kali. Twende maduka mazuri hapo huko.
Ya kujipoza tu.
Huku huku. Duka si liko pale.
Si kwamba tungeenda pale kwa nani mama nani yule
Haya basi twende hata huko. Yetu sana.
Poleni, pole. Kwanza swala ambalo limenisikitisha jameni.
homeboy kabisa huyu.
Kumbe kweli kazi ya hii mmeibiwa kabisa ile simu.
Odi. Ah, sisi tumeibiwa sana. Wewe ni ndugu yetu.
Pole, kumbe kila kazi zina changamoto.
Odi hapa. Ah, acha, usione hivi.
Yeah. Hakuna swala limenisikitisha kama nyinyi kuibiwa.
Subiri.
Kumbe hadi wezi mnaibiwa.
Mama, naomba vinywaji viwili hapa, tuko na ndugu yetu.
Maskini. Vyote tu. Kile cha orange.
Mpe cha orange.
Vile vya orange.
Anatakiwa hayo. Huyu bwana ndugu yetu.
Nipe cha orange cha baridi mpaka nisikie raha. Hivi hivi.
Hii ndugu, huyu ndugu yetu.
Mimi nakunywa haka.
Ya kihomeboy kabisa.
Wewe tunakujaza.
Yeah. Kitambo.
Bwana. Fungua.
Kitambo sijakanywa haka kadude.
Huyu ndugu yetu bwana.
Bwana.
Hapa tutakunywa nyingi wewe.
Nikwambie kitu. Haka ka soda ndio kale wanakopewaga mimba.
Ah, ndo kama hizi.
Unywe kule chips, kuku na kabaridi ka hivi. Hii mpaka raha. Najisikia raha mimi. Nakosha. Asante. Kumbe sasa sikiliza. Kama mnaweza kuwa mnaiba halafu mnaleta mambo kama haya, safi sana.
Ah, wewe ndugu yetu wewe, yani sio kwenye shida tu.
Hivi.
Kama mnaweza kuwa mnaniibia halafu mnanunulia soda mpaka raha.
Hebu ngoja ndugu yetu. Ngoja tutete kitu kidogo hapa.
Matetezi.
Tunakuja.
Sawa. Wakaosha mpaka raha. Anasema kwamba usimdharau mtu kwa kumwangalia nje. Wanaotengeneza soda mpaka la wanafurahi. Sasa dada,
Hela yangu.
hela
Hela yangu.
Mama Martha.
Ima ishie huyu.
Wewe leo nimekuja kuangalia matumizi hapa nyumbani.
Karibu. Hela yangu.
Mnabishana nini tena?
Huyu kaka amekunywa soda mbili, amechukua soda tatu.
so nimechukua soda tatu mimi.
Hajalipa. Umechukua soda tatu hujalipa, nataka hela yangu.
He, kaka, huyu dada ni mkorofi huyu.
Nataka hela yangu.
Sister, sister, sister.
Nisikilize we dada, yule niliyekuja nao wale ni waliniibia, sawa? Wakaniambia hivi msamaha wa kwangu, wanakuja kuninunulia soda, ndo nimekuja hapa. Wamekuja
Aliyeagiza soda ni wewe, sio wale. Mimi nakujua, nataka hela yangu.
We Mama Martha. Mimi hapa inawezekani huyo atoki.
Wewe unaniwekaje hivyo wewe?
We, tulia kwanza, tulia.
Huyu asitoke, nataka hela
Ah.
Lipa hela, lipa hela za watu.
yangu.
Hela gani jamani?
Amechukua soda tatu.
Wewe soda simekuta kunywa soda za watu hapa.
Soda nimekuja nimeleta hapa nimenunuliwa soda tunaanza alafu unanikabaka hivyo wewe mwanaume mwenzako wewe.
Soda umechukua wewe, huyu hajachukua wewe, umechukua soda tatu.
Mwanaume anauliwa soda.
Eh?
Huyu mwanaume anauliwa soda.
Soda nimekuja wameniomba msamaha ndio wamenileta hapa ninunuliwe soda.
Sasa mbona hujalipa hela?
Ah, sasa soda si wamenunulia wao.
Mama sasa ni akupe lako huyu bwana vipi?
Nataka hela yangu.
Wewe, hela gani?
Umechukua soda tatu. Umeagiza wewe soda, sio wale.
Nimechukua wameninunulia.
Wewe ndio umechukua.
Nimekunywa soda tatu, nimekunywa soda moja.
Umechukua soda tatu.
Wewe
Nimechukua soda tatu.
Naomba naomba toe hela tuondoke hapa.
Kivipi jameni?
sikia kwanza.
Navua vitu na mjomba.
Huyu vitu aache huyu.
Unanivua nguo wewe.
Huyu ata mimi hapa
Unanizalilisha.
Vua naomba.
atabaki hivi hivi.
Unanizalilisha.
Mimi naenda naye kwa mwenyekiti, shika hivi.
Unanizalilisha mimi.
Basi naomba.
Jameni, wamenikamata tena.
Hapo hana hela.
Wakosha.
Hana hela, sio anakaeje mwanaume.
Nilijua tu jameni. Ah, jameni.
Mimi naenda naye kwa mwenyekiti huyu.
Ah. Tanzania hasa Dar es Salaam tunapitia kero ya mgao wa umeme. Speaking of mgao wa umeme, mgao wa umeme huwezi kujua madhara yake mpaka wewe umelala na feni. Alafu kwenye saa 9 usiku umeme ukatike. Kinachokuamshaga hapo sio alarm. Kinachokuamshaga hapo ni joto. Wewe amka wewe, wewe amka wewe. Amka wewe. Wewe amka wewe. Unaamka na joto kali. Ah, kumbe joto mwanangu. Oh, joto vipi mwanangu? Umekuja saa ngapi mwanangu? Nimekuja umeme umekatika. Ah, da. Umeme umekatika au luku? Hamna. Umeme umekatika. Ah, mgao? Eh, mwanangu. Ah. Kwa mwanangu uko na sisi mpaka lini mwanangu? Yaani mwanangu hapa nipo na nyinyi mpaka mgao uishe. Wewe si walifanya mwanangu, oh, AC, oh, feni. Tulia sasa nikunyooshe mtoto mdogo. Pamoja na watu kulalamika kwamba mgao wa umeme, but mimi kidogo niko tofauti cause nilikuwa nimemisi. Nilikuwa nimemisi nini? Nilikuwa nimemisi zile kelele za uo! Ah! Uo! Ah! Ambazo bro hizo kelele ukiziwekea biti linakuwa bonge la mapiano. Ukitaka kuamini, sikiza ile dude. Chu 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 chu. Ewe na ewe. Umeme umekata. Owa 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 owa. Aibo. Owa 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 owa. Owa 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 owa. Aibo. Owa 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 owa. Ah, owa owa owa. Aibo. Ah ah. Chu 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 chu. Umeme umekata. Chu. Aya. TANESCO, we wanna party. TANESCO, we wanna party. Aibo. Chu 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 chu. Ah ah ah. Sasa tukamwangalia Mwajabu, then tukirudi tunasema tuna mengi ya kukupa habari za saizi. Chu.
Yaani niiboreshe, niweke iwe safi. Ili wewe
Wewe kwa hapa. Wewe kwa hapa.
mwanamke wewe, wakiwaambiaga wanawake nyinyi, sisi wanaume subirini, kuna mchongo tunausikilizia, mwe mnaelewa.
Huo mchongo mpaka lini? Kila siku unatafuta 3,000. Una hata 3,000 hapo. Una 3,000 hapo.
3,000 sina, ila michongo ninayo.
Unayo 3,000?
Michongo ninayo, ila hata kama imezidi 3,000, lakini 3,000 sina, lakini michongo ya zaidi ya 3,000 mimi ninayo.
Ya shilingi ngapi?
Plan mimi ni nzuri, nataka yani hapa nyumbani wewe ubaki sehemu salama. Sio, yani nataka wewe katika watu wanajivunia kwamba wana mwanaume na wewe uwepo. Mama Udeti naye nini huyu? Halo. Safi tu. Mtoto. Wewe si nimekutumia hela za mtoto hapo. Sasa kama hazitoshi ndio hizo nilikuwa nazo. Mnunulie vitu vya shule na nini, vitu vingine vimebaki nitamalizia. Kwani lazima nitumie hela zote hapa? Ndio hivyo bana, mimi nimeshakwambia bana, wewe kuhusu mtoto sio napiga piga simu kila muda. Kuna wakati mimi nakuwa na mke wangu. Kituma hela zingine jiongeze na wewe mtoto ni wa kwetu wote, sio mimi tu. Haya. Mama Udeti naye kila saa tunamwambia.
Swala ya mawasiliano haya. Anapiga piga simu muda wote.
Amekumisi
Hamna, ni mtoto tu.
mtoto eh?
Ndio sema.
Kwamba mtoto anaweza, yani kwamba anakupigia muda wote, yani muda wote anajisikia kila muda anakupigia wewe tu.
Tena hata hapa nitaka niongee na mtoto, sema tu kwa sababu sio vizuri, huwezi kujisikia vizuri kuhusu masuala ya
Sawa, na ndio maana nishagundua, ndio maana labda hutaki kuzaa na mimi, maskini ya Mungu, kwa sababu una mtoto wako huko, kwa mimi ni chombo cha starehe.
kuzaa na wewe, ndio maana nimekwambia tunaandaa mipango ya nyumba kwanza.
Mbona aha, kwa mimi mpaka mipango ya nyumba, ila huyo mwanamke wako huyo ambaye si unajua, ambaye umembrand kwa jina la si mzazi mwenzako ndio unayemthamini, si ndio? Unamjali mtoto wake sasa, si ndio? Muda wote anakupigia na najua hapo hajakupigia kwa sababu ya mtoto, amekumisi, nataka mkakutane. Hivi unaona mimi mtoto eh? Unaona mimi mtoto?
Wewe sio umekata hata simu hapa haraka haraka.
Mimi sio mtoto wewe.
Unajua mimi nakuheshimu sana.
Mimi sio mtoto. Umeelewa? Najua hapo huyo mwanamke wako amekupigia simu ili muende mkakutane huko. Ila unatumia kigezo si cha mtoto, si mzazi mwenzako ili muende. Sasa nenda kwa huyo mwanamke wako ambaye unaona kama labda sijui nini nini. Najua hamna chochote. Najua tu ni njia.
Mimi yule naongea na mtoto, mtoto kama mtoto.
Unaongea na mtoto wapi?
Eh?
Unaongea na mtoto wapi? Unaongea na
Na mimi masuala ya kuwa na watoto wawili saizi najipanga, watoto natakiwa walelelewe vizuri.
ndio maana
Huyu mwenyewe ananisumbua mimi kuhusu shule. Nikuongeza na mtoto mwingine, watoto watakuwa wangapi na mimi bado sijajipanga. Nyumba nataka niiboreshe. Angalau wewe uanze kuishi sehemu nzuri ndio aje mtoto. Watoto watakuwa wanakaa tu from nowhere.
najua mimi kwamba hutaki wewe mara ngapi hutaki kuzaa na mimi. Kwamba umeshatosheka na mtoto mmoja, mmoja anakutosha. Na bora hata mngekuwa mtoto wangu, mtoto mwanamke mwingine.
Lakini si nikwambia kwamba na mtoto.
Umeniambia una mtoto lakini kila siku simu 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 simu. Oh, mzazi mwenzangu. Oh, mtoto. Ila kumbe mmemisiana, mna ajenda yenu nyingine.
Hamna kumisiana bana, hamna kumisiana.
Mmemisiana. Amekumisi sasa.
Hamna nilichomisi kwake.
Mnataka mkumbushie.
Hamna nilichomisi kwake, ni mtoto tunamhudumia.
Sio mtoto, sio damu yako wapi?
Mimi siwezi kuiacha damu yangu.
Damu yako kwani mimi nimekataa wewe na mtoto wako?
Mwanamke vipi? Sasa
Ila kwa nini kila siku, kila saa mama mtoto, mama mtoto? Na bado ongea na mtoto, unaongea na mama.
mtoto ana simu.
Eh?
Mtoto ana simu mtoto.
Ana simu. Anashinda kumpigia ampe mtoto aongee na wewe, mpaka aongee na wewe.
Kwa mtoto anadai vitu vya shuleni.
Kwani mtoto anashinda kuongea? Mtoto anashinda kuongea?
Mwanamke vipi?
Mtoto aongee. Najua sasa nenda kwa wewe mwanamke wako, ndio alikuwa anakuita basi uende baba, nenda fanya haraka haraka kaoge uende.
Kwa mtoto wangu mimi nisitunze.
Sijakataa utunze mtoto. Nenda kwa huyo mwanamke wako amekumisi, amemisi.
Haya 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 haya, naenda kwa mtoto wangu. Baki wewe sasa.
Unaenda wapi?
Naenda kwa mke wangu wa zamani.
Unaenda hivi una shida gani wewe?
Wewe si unaona umeolewa hapa unajifanya unajizima data, unanengeneka tu hapa.
Unaongea kabisa mimi naenda kwa mke wangu wa zamani. Unaniambia kabisa naenda kwa mke wangu wa zamani. Una shida gani lakini wewe mwanaume? Kwa hiyo unaenda kwa mke wako wa zamani, si ndio?
Enda enda enda.
Kisa na mtoto. Mungu wangu, asante Mungu. Maskini ya Mungu, mimi mgumba sina watoto maskini mimi.
Baki na ugumba wako kwanza, mimi niondoke.
Jamani, asante mimi asante.
Na utabaki hapa hapa.
Asante mimi siwezi kuzaa, mimi ni mgumba sawa eh?
Endelea kusema asante.
Nenda kwa huyo mwanamke wako ambaye umezaa naye, nenda baba eh? Nenda wewe, unaenda wapi afu unakubalije?
Sawa sawa.
Unakubalije wewe? Unakubalije?
Nye, wewe mwanamke wewe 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 wewe.
Unakubalije? Unakubalije? Nini? Unaenda wapi?
Mwanamke wewe.
Nini?
Wewe.
Nini? Mungu wangu.
Ah! Nitakuua mimi wewe.
Mungu wangu. Ulikuwa unataka unipige? Ulikuwa unataka unipige? Ile kofi ulonipiga ukutani ulikuwa unataka unipige mimi? Wewe Noxy. Mungu wangu.
Mimi wala zinisumbue, wewe unisumbue. Matatizo gani haya?
Unataka kuniua? Niue baba, niue, niue. Baba niue, niue.
Watu tukibaki single mnasema umri umeenda.
Niue mimi. Niue, umenichoka, umenichoka, umenichoka.
Ndio ndoa ziko hivi kweli?
Umenichoka. Nenda kwa mwanamke wako huyo ambaye umezaa naye na mtoto, nenda. Unataka kunipiga uniue ili mimi nisizae. Sawa, unataka kunitoa uzazi, nitoe uzazi mimi. Sawa. Toa uzazi.
Bwana unaniitia makelele hapa.
Nipige mimi.
Mimi wanajua nimeoa kichaa mtaa huu.
Nipige. Mimi ni kichaa wewe. Mimi ni kichaa wewe.
Makelele kelele wanawake ndio.
Mimi ni kichaa wewe.
Wewe umesikia wanawake ndio wanalialia mtaa huu.
Mimi ni kichaa wewe. Mimi ni kichaa. Sawa, mimi ni chizi. Mimi chizi. Chizi mimi.
Wewe maje, hebu tutumie akili kwanza.
Mimi chizi. Mimi chizi.
Tumia akili.
Nenda kwa mwanamke wako ambaye ana akili, mimi chizi niache.
Tumia akili.
Niache.
Mama yako wewe angekutoa. Wewe ungekuwa mtoto mpaka leo.
Umeanza kumuingiza mamangu. Mamangu kichaa. Mamangu ni kichaa, mamangu ni chizi jamani. Mamangu ni chizi.
Aliyesema chizi nani?
Mamangu ni umesema mwenyewe mamangu ni chizi kichaa.
Hamna, wewe unataka kutoa.
Mamangu hamnazo. Simu yangu iko wapi nimpigie mamangu? Nirudishe kwa mamangu kichaa. Nirudishe kwetu kichaa.
Wewe.
Jamani mimi.
Yaani ushinde kupenda watoto. Wewe usingependa ungekuwa.
Mamangu anipendi.
Wewe usingependwa.
Mamangu anipendi. Asante mamangu anipendi mimi jamani.
Wanawake hawa jamani, mimi nashindwa.
Asante. Mama, nenda kwa matusi unanipa yananitosha.
Mimi wewe nakushindwa.
Matusi unanipa, nenda baba kwa mwanamke wako, nenda. Nenda baba, umetaka kunipiga mimi. Umenitukana mama yangu mimi. Mama yangu kichaa, umeniita mimi kichaa. Sawa, mimi ni chizi. Na mashoga zako na mapena. Na huo ndio mwisho wa ZEGUY ya Jol Master Classic Funny Guy. Sina mengi kukwambia zaidi ya kukushukuru wewe ambaye unanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho huu, kuanzia siku ya kwanza ZEGUY inaanza mpaka leo. Nikushukuru, nikwambie I love you so much, na nikwambie nakupenda wewe. Lakini pia nipende kuwashukuru watu wote ambao wamenifanya nionekane leo, tukianza na Joseph, my brother Joseph, lakini bila kumsahau Kisanga Pro, my brother, lakini bila kumsahau cameraman, my brother Zaza Creative Picture, Zaza ambaye ameshuti Mwajei, ameshuti Rushambulu. Oh my God, oh my God, thank you so much. But nipende kushukuru familia yangu nzima, Mama Juma, Glory and everyone ambaye amenisupport mpaka niko hapa leo. Lakini bila kumsahau my brother Koi Mzungu, my brother from another mother. Lakini bila kuwasahau wote ambao wamefanikisha jambo hili kuwepo, wewe mtazamaji na wewe ambao umekaa kwenye TV yako hapo, uko bar, uko si wapi, uko na mchepuko, uko na mke, pita na mashoga za goloni na mapene.